Zanzibar. Moja kwa moja ninavuka maji mpaka jiji la Dar es Salaam, jiji la biashara. Ninakutana na timu ya wananchi, timu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo inanolewa na kocha Miguel Gamondi mwa Argentina huyo. Timu hiyo inapatikana maeneo ya Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo, eneo moja inayofahamika kama Jangwani. Hao majirani zao ni Simba Sport Club ambao wamekuwa wasimu wao wa jadi kwa muda mrefu, lakini Dar es Salaam Young Africans maji ya Jangwani yamezidi kuwa mengi kiasi kwamba taarifa hizi na hizi zinazuka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na wahenga wanasema yasemao yapo kama yapo basi yanakuja. Baada ya uvumi wa siku nyingi kuhusiana na Miguel Gamondi nafasi yake ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, watu wengine tena wameibuka na kudai kocha msaidizi wa timu wa Dar es Salaam Young Africans naye hana chake ndani ya klabu hiyo. Akithibitisha na kutoa msimamo, ofisa habari wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe ameweza kuzungumza katika makao makuu ya klabu pale Jangwani akisema hivi: amewataka mashabiki wa timu hizo kupuuza taarifa zinazosambazwa mitandaoni kuwa wameachana na kocha msaidizi Musa Endawi. Baada ya uvumi wa Miguel Gamondi kuondoka, sasa tetesi zimehamia kwa kocha msaidizi, huku kocha wa KMC Abdi Ahmud Molin akitajwa kuchukua nafasi yake. Kamwe amesema hakuna mabadiliko yoyote katika benchi la ufundi la Yanga. Kocha mkuu ni Miguel Gamondi na kocha msaidizi ni Endawi. Benchi letu la ufundi ni lile lile, kocha mkuu Miguel Gamondi na kocha msaidizi ni Musa Endawi, hakuna kilichobadilika. Akisisitiza Ali Shabani Kamwe, ofisa habari wa klabu ya soka ya Yanga, amesema kwamba niwaambie wana Yanga, hii taarifa rasmi kutoka kwa msemaji wenu mnayemwamini, hakuna badiliko lolote ambalo limefanyika, anasisitiza Ali Shabani Kamwe. Yanga ilirejea mazoezini siku ya jana kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilali utakaopigwa Novemba 26. Makocha hao waliokuwepo kusimamia mazoezi hayo kwanza baada ya mapumziko ya siku chache unao waliweza kuonekana na pia waliweza kuzungumza kwa mbali kidogo, Miguel Gamondi akisema kwamba hana cha kuongea kuhusiana na taarifa zinazoendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wengine wa Yanga kama vile Haji Sunday Manara akiweza kutoa taarifa kuhusiana yeye na Miguel Gamondi uhusiano wake ndani ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans alipokuwa akihojiwa na kipindi cha Amplifier kutokea pale Clouds akihojiwa na Millard Ayo. Bwana mkubwa Miguel Gamondi hajajibu chochote. Ali Shabani Kamwe ametoa taarifa kama msemaji wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Una lipi la kucomment? Dondoka hapo chini kupitia YouTube chetu hii ya 5 Media, nasi tutakuwa tukipita moja kwa moja tukidondosha yale ambayo yanapatikana kwenye.